Ili uponyaji uweze kudhihirika na uwe ni kitu halisi kwenye maisha ya jamii ya watu, sifa ya kwanza, lazima mtu husika ni aidha mtu husika anayeumwa au mbadala wa mtu atakuwa na imani kwa niaba ya yule anayeumwa. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa, jamani wapendwa. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, zingatia hili. Lazima mtu aamini, awe na imani kwa Mungu kwamba ana uwezo wa kumponya na kumweka huru. Marko sura ya 5 mstari wa 34 tumesoma Yesu Kristo anamwambia yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka mingi, anamwambia imani yako imefanyaje? Imekuponya. Aliona imani ndani ya yule mwanamke. Tuko sawa sawa jamani wapendwa, eh? Marko sura ya 10, Marko sura ya 10 mstari wa 51 na ule wa 52, Yesu Kristo anamwita Bartolomayo yule kipofu aliyekuwa kipofu, anamwambia unataka nikufanyie nini? Yule kipofu alikuwa anapiga kelele. Bartolomayo akiwa katika hali ya kutokuona anasema nataka uniponye, nataka kuona. Yesu Kristo anamwambia imani yako imefanyaje? Imekuponya, nyanyuka uende. Lazima Mungu aione imani ndani ya mtu. Imani ya yule mwanamke alikuwa anatoka damu miaka 12 ilionekana vipi? Alidhamiria tokea huko aliposikia habari za Yesu Kristo kwamba nitaenda, nitalishika pindo la vazi lake na nitapona. Na kweli alifanyaje? Imani inahitaji action, inahitaji matendo. Ni kweli alienda kama vile alivyoona ndani yake, na kweli alienda kulishika pindo la vazi la Yesu Kristo. Imani yake ilionekana ndani ya moyo wake. Imani ya Bartolomayo kipofu ilionekana lini? Namna alivyokuwa anang'ang'ania kwa kumuita Yesu Kristo mwana wa Daudi ni rehemu. Ile imani ya kujua kwamba huyu ndiyo amebeba rehema za Mungu zinazoponywa. Yesu akamwambia imani yako imefanyaje? Imekuponya. Lazima imani yako iwe na hatua. Unapoamini kwa habari ya kufunga na kuomba, lazima uchukue hatua, ufunge na uombe, ujidhabihu, ili Mungu anapoona imani ndani ya moyo wa mtu, mkono wake wenye nguvu uweze kudhihirika kwenye maisha ya huyu mtu husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6, Yesu Kristo anasema hakuweza kufanya miujiza mingi katika mji wake kule alipozaliwa kwa sababu ya kutokuamini kwao. Biblia inasema akaweka mkono juu ya watu wachache akawaponya, alafu akaondoka. Kitu gani kilichosababisha Yesu Kristo asiweze kutembeza nguvu ya uponyaji katika ule mji wa kwao? Watu walikuwa wamemzoea kwamba ni mtoto wa fundi seremala, ni mtoto wa Yusufu. Walimchukulia katika hali ya mazoea. Yale mazoea yalisababisha mioyo yao isimwamini. Hivi leo hata kama mtu ana neema ya uponyaji, anatembea na mtembeo wa nguvu ya Mungu, ukishamzoea, yale mazoea yanasababisha imani yako wewe ushinde kupokea kupitia yule mtu. Yesu akaweka mikono kwa watu wachache, akawaacha, akafanyaje? Akaondoka zake. Mwambie jirani yako usiozoee watumishi wa Mungu. Hiyo ni pointi namba 1. Pointi namba 2 inasema maombi ya mwenye haki. Maombi ya mwenye haki, mtu anayeomba kwa bidii. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 16 anasema mtu akiwa hawezi, mtu akiwa anaumwa, ana udhaifu kwenye mwili wake, anasema awaite wazee, awaite watumishi wa Mungu wamuombee. Anasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa huyo, mgonjwa huyo atapokea uponyaji. Lakini kuomba huko kunapaswa kuomba kwa kwenye bidii, kwenye hali ya bidii. Mtu kama hawezi, anaumwa, amesema ampige simu watumishi wa Mungu wawaombee. Kwa hiyo mtu asiwazuie kuwapigia watumishi wa Mungu simu kwa ajili ya kupata maombezi. Tokea kanisa la awali walishatoa katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini ni maombi ya mwenye nini? Mwenye haki machoni pa Mungu. Ni maombi ya bidii ya mwenye haki ndiyo yanaruhusu uponyaji uchukue nafasi kwenye maisha ya mtu. Namba tatu, Zaburi 103 mstari wa 3 inasema akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Uponyaji siku zote unaambatana na rehema au neema ya Mungu au masamaha ya Mungu. Rehema na masamaha ya Mungu, neema ya Mungu ndiyo inaruhusu uponyaji uchukue nafasi kwenye maisha ya mtu. Tunaponywa kwa sababu yuko aliyetusamehe dhambi zetu, yuko aliyetuhesabia haki kupitia agano la damu yake au uhai wake aliotoa. Hatuponywi kwa sababu tunatoa fedha. Anayekwambia leta fedha ili upone anakudanganya, anakula hela yako. Anayekwambia lete kiasi fulani cha fedha ili kitu fulani kitokee, anakuhubiria injili nyingine, na Yesu anayemtumia sio Yesu huyu Kristo aliyekufa akafufuka siku ya tatu, na roho inayotumika sio roho ya Mungu, sio roho ya Kristo. Kipawa cha Mungu hakinunuliwi, hakiuzwi. Kokote unapouziwa wanasema ni spiritual material, eh? Vifaa vya rohoni. Kokote unapouziwa chochote kile, iwe ni mafuta, chumvi, maji, kitambaa, leso, chochote unachouziwa unaliwa hela yako, watu wanakutapeli. Wakati wa kanisa la awali alitokea nani yule? Yule alikuwa mganga wa kienyeji, baadaye akaokoka, akaona mitume wa Mungu wanaweka mikono juu ya watu, alafu watu wanapokea neema ya ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu. Akasema, niwape shilingi ngapi niuzie hiyo nguvu ya Mungu? Mitume walifanyaje? Waliambia neema ya Mungu hainunuliwi kwa fedha, na ulaaniwe, uteketee na fedha zako. Kipawa cha Mungu hakinunuliwi. Mwambie jirani yako, kipawa cha Mungu hakinunuliwi. Kwa watu wengi leo wanauza upako ambao Yesu alisema kwamba mmepewa bure, toeni bure. Na watumishi wa Mungu wakasisitiza vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12, Yesu anamwambia yule aliyepooza, dhambi zako zimesamehewa, inuka uende, umepona. Rehema za Mungu, masamaha ya Mungu, neema ya Mungu inaachilia uponyaji bure kwa wanaoamini. Kuna mtu mmoja anaongea naye anapenda. Kwenye Mathayo sura ya 14 mstari wa 14, Yesu akawahurumia. Yesu akaona huruma juu yao, akawaponya magonjwa yao yote. Kilichosababisha mtumishi wa Mungu kutembea na nguvu ya Mungu inayoponya na kufungua watu, nisikize vizuri nyinyi watumishi wa Mungu, ni ile huruma ya kuhurumia watu. Kama hauna muda wa kufunga na kuomba na kupiga magoti kuwaombea watu wengine, muda mwingine unasahau kuombea hata watoto wako mwenyewe, hata familia yako, hata mke wako, hata mambo yako unasahau, lakini unahangaika na mambo ya watu wengine. Ile huruma, ule msukumo, ile huruma ya Mungu ya kutotamani kuona watu wanateseka, wamefungwa kwenye vifungo, wanaumwa, wanahangaika. Namna unavyojishughulisha na mambo ya watu, ile huruma ya Mungu ndani yako ndio inachochea pia nguvu ya uponyaji, nguvu ya kuwakomboa na kuwafungua watu waliofungwa. Mungu hawezi kumtumia mtu ambaye I don't care, mtu ambaye hana hali ya kujali watu. Cha kwanza, sifa, lazima huruma ya Mungu ionekane wapi? Ndani ya moyo wako. Hata mtu huyo au hata watu wao, hata wakuuze vipi, ile huruma ya Mungu ya kichungaji lazima iwe pale pale, ya kuwaombea, ya kuugua kwa ajili yao. Mungu ni rahisi kukutumia kwa sababu anajua no matter what, lakini wewe upo kwa ajili ya watu. Huruma ya Mungu imekutafuna ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sifa nyingine ya kuchochea, ya kuprovoke ile neema ya uponyaji ndani yako. Sehemu ya nne, uponyaji ni sehemu ya ishara kwa kila anayeamini.
Uponyaji ni sehemu ya nini? Ni ishara kwamba mtu huyu anaamini na mtu huyu ana Roho Mtakatifu ndani yake. Tumesoma kwenye Marko sura ya 16, Marko 16 mstari wa 18, anasema wale watakaoamini, moja ya ishara, watanena kwa lugha mpya, watashika vitu vya kufisha, watashika nyoka itawadhuru, watakunywa sumu itawadhuru. Lakini moja ya ishara anasema wataweka mikono juu ya nani? Juu ya wagonjwa, nao watapokea afya, watapona. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17, Sauli alipopata upofu, alipokutana na Yesu Kristo na akapata upofu, Mungu akamwambia Anania, akamwambia nenda nyumbani kwa Sauli, si ndio? Alikwenda nyumbani kwa Sauli, Biblia inasemaje? Aliweka mikono juu ya Sauli. Sauli huyu ambaye ni mtume Paulo, ameandika nyaraka nyingi kwa makanisa na kwa watumishi binafsi. Anania akaweka mikono kwa Sauli ambaye ni mtume Paulo, ule upofu ukafanyaje? Ukamwacha akapona. Kwa hiyo uponyaji ni ishara kwa anayeamini, akiweka mikono juu ya mgonjwa lazima uponyaji utokee. Yeye anayeamini ni nani? Ni wewe, ni yule, ni mimi. Wewe, Mungu ameruhusu hiyo ishara ya uponyaji. Unaweza ukajiwekea hata wewe mwenyewe mkono muda mwingine, ewe maumivu ya kichwa ninakukausha, ewe uvimbe, ukatangaza na Mungu akadhihirisha ile ishara ikatokea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 28, Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 8 inasema, ikawa baba yake Publio alikuwa hawezi, ana homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake nyumbani kwa huyo Publio, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza na kumponya. Alikuwa anaoma alafu anahara damu. Mtume Paulo huyu aliwekewa mikono na Anania, upofu kaondoka. Naye baadaye katika utumishi wake akakuta mtu ana homa, homa hii ya mazingira, ya Mungu na mazingira, na anahara damu. Sijajua alikuwa amekula nini Publio. Akaweka mikono juu yake, homa na kule kuhara ukafanyaje? Ukakata pale pale. Wewe unaweza ukafanya hivyo, wewe nani na mimi unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanya kwa namna yote vile, unaweza ukashika hata maji ya kunywa, ukaambia ewe maji, na kutangazia neno la Kristo lenye uzima, napokunywa maji haya au anapokunywa maji haya, nguvu ya uponyaji ikakata ile tumbo la kuhara, ikakata ugonjwa fulani, ikaondoa giza fulani, na ukiamini kwa imani hapo hapo ule udhaifu unafanyaje? Unaondoka. Kuna mtu anacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ishara ya kila muamini, ni ishara, yani sio miujiza, sio mauzauza. Wanaotembea na nguvu ya uponyaji na miujiza sio mitume na manabii na wainjilisti na wachungaji na walimu. Kila aliyeamini ishara hizi lazima ziambatane naye. Mwambie jirani yako, hata wewe pia unaweza kutenda na hiyo ishara. Mathayo sura ya 8 mstari wa 16, 14 hadi 15, Yesu Kristo akaingia nyumbani kwa Petro. Nyumbani kwa Petro akamkuta mama mkwe wake Petro, yani mama wa mke wake Petro, ana homa hawezi, akamgusa mkono wake, homa ikamwacha. Yule mwanamke, yule mama mkwe akasimama akaanza kuwahudumia. Mtu ambaye alikuwa anaumwa, mama mkwe wake na Petro alikuwa anaumwa, hawezi, amelala kitandani na homa. Yesu alipoingia akamgusa mkono tu hivi, homa ikafanyaje? Ikaondoka. Yule aliyekuwa anaumwa akasimama kwa miguu yake, ashapona, akaanza kuwahudumia. Nataka nini baba? Niwasaidie nini? Maji ya kunywa na baridi. Yesu Kristo yuko ndani yako. Yesu Kristo yuko ndani yangu. Mtoto muda mwingine unaona magonjwa, ushaenda hospitali hayaone, wanasema hajaona magonjwa, hamna vipimo inaonekana. Imani yako unaweza ukanyosha mkono ukaambia, ninaamuru magonjwa yanayojirudia kwa mtoto huyu, kwa mtoto huyu, sitaki kuona tena juu yake, katika jina la Yesu Kristo, na magonjwa yatatii, hatarudi tena. Hivi naongea na mtu mmoja upendo eh? Tatizo lako hujiamini. Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 na 17 inasema hivi. Inasema hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, wakamletea Yesu, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe Aliutwaa udhaifu wetu na kuchukua magonjwa yetu. Isaya alitabiri, anasema aliwaponya na akatoa pepo kwa neno lake. Kwa nini? Kwa neno lake. Tujifunze na tujizoeshe kutangaza, kulituma neno. Unajua Yesu Kristo alituma neno wapi? Eh? Yesu Kristo alituma neno wapi? Zaburi 107 mstari wa 20 anasema Mungu akitaka kuponya mtu anasema ulituma neno ili kuwaponya na kuwatoa watu katika maangamizo yao. Mungu hafanyi chochote, lazima afanyaje? Alitume neno. Leo ili mtu aweze kuponywa kule, hata kama yuko mkoani, hata nchi za nje, lazima yupo mtu mmoja mwenye imani atakayesema, atakayetangaza neno la uponyaji juu ya mtu. Mnamkumbuka yule akida, yule askari kijakazi wake, mfanyakazi wake alikuwa anaumwa, akaambia Yesu Kristo, haustahili hata kuingia kwenye dari langu, wewe sema neno tu, mtumishi wangu utapona. Kwenye Mathayo sura ya 8 mstari wa 8 hadi 13. Yesu Kristo akatamka neno, na Biblia inasema muda ule ule, muda ule ule, yule mfanyakazi wa yule askari, muda ule Yesu alisema na uponye, pokea uponyaji. Hakuwepo pale. Askari ambaye ni bosi wake aliamini kwa niaba yake yeye, na Yesu akatangaza, na kule nyumbani mtu akaponya. Hakuna umbali katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Unaweza kumtangazia mtu hata yuko vijijini na akapokea neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikize vizuri. Mithali sura ya 4 mstari wa 20 hadi 22 inasema, Mungu anasema maneno yangu ni uzima na afya ya mwili wote. Maneno ya Kristo ni nini? Ni uzima na afya ya mwili.